Bao la dakika ya 5 kutoka kwa Ibra Bacca, lingine la pili lililowekwa wavuni na Stephane Aziz Ki katika dakika 45, na kisha Maxi Mpia Nzengeli, man of the match, mchezaji bora katika mechi ya leo hii katika dakika 54, na lingine katika dakika 85 lililowekwa wavuni na mtokea benchi mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zambia Kennedy Musonda, yalitosha kuipa Yanga ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Ushindi wa leo hii dhidi ya Pamba ulifanya Yanga sasa itimize pointi 12 kati ya michezo minne, ambayo unaweza kusema ni ufanisi wa 100% kwa sababu imeshinda mechi zote huku ikitimiza mabao 8 katika mechi hizo 4, sawa na wastani wa mabao 2 katika kila mechi. Hata hivyo, licha ya ushindi huo Yanga kutimiza pointi 12, bado kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa inashika nafasi ya 4 ikiwa na idadi sawa ya pointi na watani zao jadi Simba ambao wao wanashika katika nafasi ya 3 wakiwa pia wamecheza mechi 4 wana pointi 12, lakini Simba wana manufaa ya kuwa na goal difference, tofauti ya mabao ya juu kuliko Yanga. Kwa sababu gani? Simba wao katika mechi 4 wamefunga mabao 10, hawajaruhusu bao. Yanga ushindi wa leo hii wa mabao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji unaifanya iwe na pointi 12 kama nilivyotoka kueleza awali, lakini mabao imefunga 8, haijaruhusu bao. Kwa hiyo Simba inaizidi Yanga kwa tofauti ya mabao 2, na ndio maana iko juu ya Yanga kwa sababu hiyo. Lakini zinazoongoza ni Singida Black Stars pamoja na Fountain Gate, ingawa zenyewe zimecheza mechi nyingi zaidi kulinganisha na Simba na Yanga. Black Stars wamecheza mechi 5, ila hali Fountain Gate wamecheza mechi 7. Ziko juu kileleni. Singida Black Stars ndo wanaongoza wakiwa wote wana pointi 13. Maana hata Fountain Gate pia wana pointi 13, tofauti yao ni mabao ya kufunga na kuruhusu. Leo hii kocha Miguel Gamondi katika mpango kazi wake ulionekana kana kwamba badala ya kuanza na mfumo aliozoea kutumia mara kwa mara, mfumo wa kuwa na golikipa halafu walinzi wanne, viungo wawili ukabaji na viungo watatu ushambuliaji. Leo hii Miguel Gamondi alianza na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Katika hawa washambuliaji wawili alifanya mabadiliko kidogo. Leo hii alianza na Jean Baleke kama miongoni mwa washambuliaji wawili pamoja na Clement Mzize Walid. Lakini pia katika eneo la kiungo kuna wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya mara kwa mara ya kuanza kikosini. Leo hii walianza kwa sababu katika eneo la kiungo alikuwa na Salum Abubakar Sure Boy. Sure Boy hakuwa peke yake, alikuwa na Duke Abuya. Yes, wao wakichukua nafasi ambayo mara kwa mara huchezwa na Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas kama double pivot, viungo wawili pale katikati. Lakini katika mabeki wake wanne kama kawaida mwalimu Miguel Gamondi hakumkosa Baka miongoni mwa mabeki wake wakati. Ibra Bacca alikuwa ni miongoni mwao, golikipa Djigui Diarra alianza naye, lakini Ibra Bacca hakuwa peke yake, alikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha. Kwenye mabeki wa pembeni namba 2 leo hii alianza na beki wake wakati Dickson Job akiwa akitokea eneo la kulia kama fullback wa kulia. Kushoto alikuwa na Shadrack Isaka Boka. Lakini kwenye eneo la kati mbali na Sure Boy pamoja na Duke Abuya, mwalimu Miguel Gamondi leo hii pia alikuwa na Stephane Aziz Ki katika upande mmoja, Stephane Aziz Ki, lakini upande mwingine alikuwa na Maxi Mpia Nzengeli. Alianza na kikosi imara cha namna hii kikiwa na mabadiliko kadhaa kama nilivyotoka kuonyesha. Lakini Pamba Jiji chini ya mwalimu Kopunovic yenyewe nayo iliingia na mfumo kama huu wa kuwa na golikipa, walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Lakini katika kucheza kwao mpaka mapumziko au tuseme dakika zote 90, Pamba Jiji muda mwingi wa mechi walikuwa wakizuia zaidi na kushambulia kwa kustukiza, mpango ambao ulionekana tangu mwanzoni mwa filimbi tu inapulizwa kipindi cha kwanza. Changamoto ilianza kuelekezwa katika lango la Pamba Jiji. Ni kwa sababu gani? Dakika ya kwanza tu Yanga walifanya jaribio ambalo chupu chupu lizae bao, lakini mpira uliopalazwa kwa kichwa na Jean Baleke ukasababisha kuwa kona. Hapa nakumbushia tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu sote tunakumbuka vizuri juu ya kile kilichokuwa kikiendelea katika uwanja huu, hususan wale ambao walishuhudia. Yanga walikuwa wakienda kwa wingi, wachezaji wengi katika eneo la Pamba Jiji muda wote wakishambulia mfululizo. Hata hivyo Pamba Jiji nao Hawakuwa vibaya, walikuwa vizuri katika kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wao Kopunovic kuhakikisha wanaishambulia Yanga kwa kushtukiza. Matokeo yake ni nini? Yanga walionekana kumiliki mpira zaidi mpaka mapumziko, wakimiliki mpira kwa asilimia 63 dhidi ya asilimia 37 za wageni wao Pamba Jiji. Hata hivyo, inakumbukwa pressure ya Yanga ya mwanzoni kabisa mwa mchezo ilizaa bao katika dakika ya 5, ambalo hili lilitokana na makosa yaliyofanywa na miongoni mwa viungo washambuliaji wa Pamba Jiji Alain Mukea kuunawa mpira karibu na lango lao la Pamba Jiji upande wa kushoto ambao ni kulia kwa Yanga katika kushambulia. Free kick iliyopigwa vyema na Maxi Mpia Nzengeli ikaunganishwa wavuni na Ibra Baka na hivyo kuipa Yanga bao la utangulizi katika dakika ya 5 tu. Lakini ndipo dakika ya 45 wakati Yanga ikiendeleza mashambulizi ya mara kwa mara kulielekea lango la Pamba Jiji, lakini Pamba Jiji wakiwa imara, wakiwa na golikipa wao Yona Amos ambaye hivi karibuni ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, wakiwa na mabeki wazoefu Kenneth Kunambi, wakiwa na Samson Madeleke, Christopher Oruchum. Ni miongoni mwa shughuli kubwa walizokuwa wanazifanya ni kuhakikisha lango lao halifikiwi. Lakini wakiwa pia na viungo kina James Mwashinga, viungo wao wengine wakiwa ni pamoja na Allen Mukea, wote kwa kiasi kikubwa pamoja na Salum Kipemba, wakifanya jukumu la kuungana na walinzi wao kuhakikisha wanakuwa salama. Mbele wakiwa na striker Ngamba Fred ambaye naye kwenye kati kadhaa alikuwa anarudi katika eneo la kati kuhakikisha wanakuwa imara, wakizuia zaidi, wakikubali kuwa timu ya pili. Sasa katika dakika 45 kukafanyika kosa lingine. Safari hii alikuwa ni Jabaleke akijaribu kuingia ndani kutafuta upenyo wa kutaka kufunga akiwa ametoka kupokea pasi safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, ndipo akafanyiwa madhambi. Kilichofuatia ni pigo la penalty ambalo Stefan Aziz Ki akufanya makosa na kuiandikia Yanga bao la pili. Mpaka mapumziko Yanga iko mbele kwa mabao 2-0, lakini Pamba Jiji wakionyesha uimara katika uzuiaji kwa sababu walikuwa wameruhusu kupigiwa mashuti 5 tu. Yanga pamoja na umiliki mkubwa wa mpira, lakini walipiga mashuti 5, kati ya hayo matatu yamelenga lango, ilhali Pamba Jiji nao wakiwa hawako nyuma katika kushambulia kwa sababu mashambulizi yao ya kushtukiza yaliwafanya wapige mashuti 3, moja likilenga lango. Lakini katika kipindi cha kwanza tofauti pekee ilionekana kwao katika nafasi chache za kushambulia ni kwamba inaelekea waliambiwa kwamba Djigui Diarra, golikipa wa Yanga, ana kawaida ya kucheza akiwa nje ya eneo lake, anakuwa kwa juu. Kwa sababu hiyo kila walipopata mpira hata kutokea kati mwa uwanja wakawa wakijaribu kupiga mashuti ya mbali, na ndipo akazaa mashuti haya ambayo kimsingi hayakuwa na madhara makubwa kwa sababu waliyapiga kwa papara wakitokea mbali. Lakini inakumbuka vizuri pia ni katika kipindi hicho hicho ndipo Pamba Jiji walipungua. Mchezaji wao Salehe Masud alipata kadi ya pili ya njano kwa sababu alishapata kadi ya njano ya kwanza kwa kufanya madhambi, lakini akapata nyingine baada ya kumchezea faulo mbaya Shadrack Isaka Boka. Kwa bahati akapewa kadi nyingine ya njano, maana kwa tukio lilivyokuwa isingeshangaza kama mwamuzi angempa kadi nyekundu moja kwa moja. Sasa kadi ya pili ya njano ikisababisha atolewe kwa kadi nyekundu. Matokeo yake mzigo ukazidi kuwa mkubwa kwa Pamba Jiji kwa sababu sasa wakawa wakicheza wakiwa pungufu. Kwa nini Yanga leo walishinda? Moja, ari ya upambanaji. Mipira 50 kwa 50 Yanga walikuwa juu leo hii. Lakini pili, fikra za kushambulia kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Tatu, kufanya pressing, shinikizo. Pamba Jiji walikuwa na wakati mgumu kuanzisha mashambulizi katika eneo lao. Yona Amos alipoanzisha mipira kwa mabeki wake kina Christopher Oruchum, kina Samson Madeleke, Kenneth Kunambi, Yanga waliwahi kufika na kuwafanyia shinikizo huko huko juu, jambo ambalo liliwakosesha fursa ya kuanzisha mipira kwa usahihi zaidi. Lakini lingine ni juu ya kutumia nafasi walizozipata leo walau. Msimu uliopita katika mechi tatu za msimu ilikuwa tayari imeshafunga mabao 11, haijaruhusu bao. Inakumbuka vizuri, walikuwa wameifunga JKT Tanzania mabao 5-0. Walikuwa wameifunga KMC katika mechi yao ya kwanza mwanzo wa msimu uliopita bao 5-0. Walikuwa wameifunga Namungo bao 1-0. Wakawa katika mechi tatu Yanga wamefunga mabao 11, hawajaruhusu bao. Lakini msimu huu mechi tatu walikuwa wamefunga 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, 1-0 dhidi ya Ken Gold, 1-0 dhidi ya KMC. Matokeo yake walikuwa na mabao 4-0 ingawa wameshinda mechi zote. Tofauti hii ya mabao Ya 4 kulinganisha na msimu uliopita mabao 11 ndiyo pengine ambayo iliibua malalamiko kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu kimsingi Yanga ilikuwa ikifanya vibaya uwanjani, inaonekana inashambulia sana, inatengeneza nafasi nyingi, lakini ikifunga mabao manne haya kutokana na ukweli kwamba kwanza baadhi ya wachezaji walikuwa wanapoteza nafasi wenyewe, lakini pili wapinzani walikuwa wakicheza vizuri sana katika kujilinda. Mojawapo ni Ken Gold, mojawapo ni namna walivyocheza KMC katika mechi yao ambayo Yanga walishinda kwa bao 1-0. Sasa ushindi wa mabao 4 katika mechi tatu ambao ni tofauti na msimu uliopita walivyoanza katika mechi tatu, leo hii faraja bila shaka ikawaendea wale mashabiki wenye kupenda mabao mengi, kwa sababu Yanga wakafunga mabao 4 na sasa wana mabao 8, ikiwa tofauti kidogo na msimu uliopita ambapo katika mechi yao ya 4 walishinda 2-1 na matokeo dhidi ya Singida Black Stars, na matokeo yake mpaka mechi ya 4 msimu uliopita Yanga kuwa na mabao 13 ikiruhusu bao 1. Lakini msimu huu si haba, wana mabao 8 hawajaruhusu bao. Sababu kubwa ikitokana na ukweli kwamba wapinzani wao wamekuwa wakizuia zaidi kutokea chini na kufanya Yanga ikisusiwa possession, umiliki wa mpira, lakini nafasi zikiwa haba za kufunga, kwa sababu walinzi wa timu pinzani au timu pinzani kwa ujumla wachezaji wao wamekuwa wakizuia zaidi, lakini leo hii wakapachika mabao 4. Sasa nini kilichotokea ni kwamba Yanga inaendelea kubaki nafasi ya 4 kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa dhidi ya mtani wa jadi Simba kama nilivyotoka kueleza. Cha msingi kile walichokionyesha Yanga leo hii na mwalimu wao Miguel Gamondi ni kwamba upo uwezekano zipo timu nyingine zisizojipanga vizuri zikapokea mabao mengi zaidi, kwa sababu Yanga inafika kwa haraka zaidi kwenye lango la upinzani kutokana na kasi yao, lakini pia majaribio ya kupiga mashuti yamekuwa yakifanyika mengi. Leo hii mpaka kufikia dakika ya 75 Yanga ilikuwa ikimiliki mpira kwa asilimia 73 dhidi ya 27 za Pamba Jiji. Unaweza ukaona licha ya ushindi mzuri walioupata huo wa mabao 4-0, ikisadifu juu ya kiwango bora walichokionyesha leo hii, wakimiliki mpira kwa wastani wa kwa asilimia 70 kwenda juu, Yanga wanayo maeneo ambayo bila shaka mwalimu Miguel Gamondi kwenye na benchi lake la ufundi wataenda kuyafanyia kazi. Moja ni juu ya kuongeza zaidi umakini katika kutumia nafasi wanazojitengenezea, kwa sababu kama timu inacheza vizuri sana, inafika sana kwenye eneo la mwisho la wapinzani, lakini katika baadhi ya nafasi ambazo wamekuwa wakizipata zimekuwa hazitumiki kwa usahihi. Lakini jambo lingine ni pale wanapopanda, kwa sababu Yanga wanamiliki zaidi mpira, huwa wakati mwingine wananogewa hata mabeki wake wakati wanakuwa karibu kabisa na katikati ya uwanja. Ni vyema wakaongeza umakini katika hilo, kwa sababu inaweza katokea mpinzani ambaye anaweza kawashtukiza kwa mashambulizi ya ghafla na hatimaye kuambulia chochote. Leo hii kwa mfano, Pamba Jiji zipo nafasi walizipata katika yale mashuti matatu kutoka kuelezea ambayo walipiga kufikia mapumziko, ni pamoja na yaliyohusisha Yanga kuwa na idadi ndogo katika kuzuia. Pamba Jiji watu wake walikuwa na fursa ya kuweza kumkaribia Djigui Diarra, bahati mbaya sana kwao walifanya papara kwa kupiga mashuti ya mbali ambayo hayakuleta madhara makubwa kwa Yanga. Matokeo yake nini? Ni kwamba Yanga watakiwa waongeze umakini katika eneo hili, hususan katika mechi ambazo watakumbana na wapinzani wenye kuwa na umakini zaidi katika kucheza mipira ya kushtukiza. Kwa kusema hayo haimaanishi kwamba walicheza vibaya, la hasha. Yanga wamekuwa wakicheza vyema, na ndio maana ukiwafuatilia vizuri wana mechi 9 mfululizo hawajaruhusu bao. Ndio tangu waliposhinda 4-1 katika fainali ya Ngao ya Jamii kwenye uwanja New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Baada ya hapo Yanga mechi zote walizocheza katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu, jumla leo hii ni mechi ya 9, hawajaruhusu bao lolote. Yani mechi 9 hawajaruhusu bao. Kwenye kuruhusu bao ni 0. Lakini haimaanishi kwamba wamekuwa hawafikiwi. Wamekuwa wakicheza vizuri katika eneo lao la ulinzi na viungo wao katika kusaidia kuzuia na timu nzima kwa ujumla, lakini wamekuwa pia wakifikiwa, na ndio maana nasema tahadhari ichukuliwe kwa wawakilishi wetu hawa pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa tayari katika hatua ya makundi. Kwa sababu juu linalolisema ni kwamba katika mechi dhidi ya KMC kwa mfano, Yanga walipiga mashuti 10, matano yamelenga lango. Lakini KMC walipiga mashuti 8, 4 yamelenga lango. Huu ni ushahidi kwamba nao wamekuwa wakifikiwa, ingawa hapa shukran ni kwa golikipa Djigui Diarra ametekeleza wajibu wake vyema kwa kuokoa mashuti yote hayo. Lakini Ni kwamba nao wanafikiwa. Proportionality, uwiano wa kufika na kufikiwa unataka kufanana, kwa sababu walipiga mashuti 10, KMC walipiga mashuti 8, tofauti na mashuti 2. Walipiga mashuti 5 ya kulenga lango, KMC walipiga mashuti 4, tofauti ni shuti moja la kulenga lango. Ndio maana na kile kilichoonekana leo hii dhidi ya Pamba, basi wanapaswa kuimarika zaidi katika eneo hili, kuhakikisha kwamba eneo lao bado linabaki salama pindi mpinzani anapokuwa anajaribu kushambulia. Vinginevyo wana mambo mengi chanya, kubwa zaidi ikiwa ni namna kila mchezaji uwanjani anavyopambana 50 kwa 50 mipira yote kuiwini wao, kuishinda wao, lakini kasi, transition, yale mabadiliko hasa tunasema positive transition, ile ya kutoka kuzuia kwenda kushambulia, Yanga wamekuwa hatari zaidi katika eneo hili. Lakini pia hata negative transition, kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Yanga wamekuwa wazuri zaidi katika kupress, kushinikiza wapinzani wao na kuipoka mipira kwa haraka. Ndani ya muda mfupi wanakuwa tayari washaimiliki baada ya kuipoteza. Hayo yote ni mambo mazuri na changamoto ambazo bila shaka Mwalimu Miguel Gamondi ataenda kuzifanyia kazi ili kuhakikisha anadumisha mazuri yake, lakini changamoto anazifanyia kazi ili mwisho wa siku sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo kila timu ina haki ya kufanya vizuri, lakini kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika wa Tanzania tunatamani wao ndo wafanye vizuri na sio timu nyingine. Kwa sababu hiyo ni vyema wakafanyia kazi kasoro hizi chache, huku wakiwa na mazuri mengi kuyadumisha.